Na mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kuichagua VOT Media, kituo chako bora kwa kukupa zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo na burudani. Na mimi nikusogeze moja kwa moja mpaka pale nchini China kukujuza kuhusiana na madhara yaliyotokana na mafuriko ambayo yametokea katika mji mkuu wa China, Beijing. Naizungumzia nchi ya China. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, na karibu tuzungumze na nikujuze kuhusiana na taarifa hii. Watu wasiopungua 33 wamethibitishwa kufa na wengine 18 bado hawajulikani waliko baada ya kushuhudiwa mvua kubwa mjini Beijing pale nchini China. Mji huo mkuu wa China umekumbwa na kiwango kikubwa cha mvua katika wiki za hivi karibuni ambacho kimeharibu pakubwa miundombinu na kusababisha mafuriko katika vitongoji vya jiji hilo na maeneo pia ya jirani. Lakini watu kadhaa wamefariki dunia katika mafuriko kaskazini mwa China, huku maafisa wa Beijing wakisema kwamba vifo au kutoweka kwa watu 147 mwezi uliopita kulisababishwa na majanga ya kimaumbile. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa kutoka pale nchini China ambayo inaeleza kwamba watu wasiopungua 33 wamethibitishwa mpaka hivi sasa kufa kutokana na mafuriko ambayo yanaendelea katika mji mkuu wa pale China. Lakini taarifa zaidi kutoka Beijing, China zinasema maelfu ya watu wamebaki bila makazi baada ya nyumba zao kusombwa au kuharibiwa kabisa na mvua kubwa iliyoambatana na mafuriko. Hii ni taarifa kutoka pale nchini China. Lakini Beijing, mji mkuu wa China, umekumbwa pia na rekodi ya mvua kubwa katika wiki za hivi karibuni, huku mafuriko yakisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na kuharibu pia maelfu ya nyumba za watu katika mji huo mkuu wa China. Lakini maafisa wa jiji hilo wameziambia duru mbalimbali za habari kwamba takribani nyumba 59,000 zimeporomoka kufuatia janga hilo la mafuriko, huku nyingine zipatazo 150,000 zikiharibiwa, hususan katika viunga vya milima ya magharibi mwa mji mkuu wa China kwa maana ya Beijing. Lakini mafuriko hayo pia yamesababisha madhara makubwa katika ardhi ya mazao ambapo inaelezwa kuwa zaidi ya ekari 37,000 zimeathiriwa. Aidha, barabara nyingi katika eneo la jiji pia zimeharibiwa na kusababishwa baadhi ya madaraja kutokupitika. Hii ni taarifa kutoka pale nchini China. Endelea kuwa na sisi, endelea kuifuatilia pia VOT Media. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tuko tumechangamka na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa zote zile ambazo unapaswa kuweza kuzipata na kuhakikisha kwamba tunaikata kiu yako kwa kukupa taarifa mbalimbali za kijamii, kisiasa, kimichezo, burudani pia na katika nyanja mbalimbali. Asante kwa kuwa na sisi, endelea kuwa na sisi na asante sana kwa kuendelea kutuchagua.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.